Vijisanduku hivi sasa ndio utaratibu mpya wa kupima virusi vya Corona katika kaunti ya Mombasa. Vijisanduku hivyo 9 vinalengwa kuwasilishwa nyanjani ambapo kila eneo bunge litapata viwili.
Wale wahudumu wa afya watakuwa wanatumia hizi boots bila kuvaa zile PPEs, kwa sababu hapo mbeleni kulikuwa na tuhuma ya kwamba watu wakiona vile watu wamejivalia zile nguo wanapata hofu, wanapata uoga, hawataki kujitokeza.
Baadhi ya wale walionufaika wakati wa uzinduzi ni Noah Arula. Anatazama kwa umbali, ila tabasamu yake huenda ni kujaribu kupima virusi vya Corona na kujua hali yake. Godfrey Ndungu ni mmoja wa maafisa ambao wamekuwa mstari wa mbele kuwapima wakazi kila siku. Anapojitayarisha kuichangamkia kazi yake siku ya leo ni tofauti.
Itasaidia kwa upande mkubwa sana, maana itakuwa imeondoa pia lile bugdha la line kwa watu kupiga foleni kwa wingi na kuleta ile congestion kwa wingi.
Serikali ya kaunti imedai kulazimika kugeukia mbinu hii kutokana na kuwa mavazi maalum yamepanda bei, kando na kuwa nadra kupatikana.
Inatupatia changamoto ya kuwa wengi wale ambao walikuwa wamejificha watajitokeza kwa wingi.
Tulianza mass testing tukapata kwamba watu wamekuwa wingi, hatuwezi kuhimili zile PPEs. Lakini huu ujuzi tulionao hapa sasa utatusaidia, hakuna haja tena kununua PPEs.
Maafisa wa afya hawakutani ana kwa ana na wanaopimwa na inachukua muda mfupi.
Mazingira yetu ya Mombasa, Mombasa iko na joto. Zile PPE ukivaa mtu ana sweat sana, joto linamtiririka kwa sababu ni nzito na ni vitu vingi ambavyo mtu amejivalisha kutoka usoni mpaka kichwani mpaka miguuni.
Kufikia sasa zaidi ya watu 10,000 2,500 kati yao wakiwa ni madereva wa masafa marefu. Hapo awali serikali ya kaunti imekuwa ikitumia mavazi rasmi kwa wanaopima virusi vya Corona, lakini sasa wanasema mbinu hii mpya itarahisisha kazi pamoja ni rahisi kifedha. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.